Jambo ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu, karibu uje uungane nasi, tunaenda kufanya interview na kijana hapa, msanii atajitambulisha jina lake ni nani. Karibu, unaongea na Sauti za Watu.
Mimi naitwa Tasha One, natokea Mlandizi, ni msanii wa Bongo Movie. Nimekuja hapa katika interview hii ya kipindi chetu hiki cha Sauti ya Watu. Baada ya kusema hivyo, mimi kama ni msanii nasema kwanza natoa shukurani kwa kiongozi Salum kwa kuniipa interview hii na vijana wenzangu kunisikiliza ili kujua nini nachokifanya, nini nachokisema. Mimi cha kwanza napenda kutanguliza, jamani, ndugu zangu wa Mlandizi wote wa kike na wa kiume tunaojifunza sanaa ya uigizaji, aidha tamthilia, filamu, naomba tujue sanaa ni kitu kimoja kizuri sana. Sanaa kinakufanya wewe uwe mbunifu, sanaa itakufanya ujulikane, sanaa itakukwamua katika maisha yako ambayo kutoka hapa kwenda kwingine. Kwa hiyo nasema vipi, kama mimi ni msanii Tasha One naitwa, na vijana wangu wa Mlandizi hapa, kama mnanisikia, mnaniona, basi napenda tuseme tuwe na subira, kitu kinakuja. Tuwe na shukurani kwa watu, tupokee maoni mbalimbali ya kutoka huyu kwa huyu kwa huyu, ndio tutafanya tutafika mbali na kupitia sanaa yetu hii ya Bongo Movie. Nikisema hivyo, asanteni sana.
Bwana Tasha One, wengine hawajui umuhimu wa sanaa, pengine unaweza ukapitisha huko,
Umuhimu wa sanaa nasema vipi? Kwanza umuhimu wa sanaa, cha kwanza, sanaa, uzuri wa sanaa kwanza kinakupa confidence, kujiamini. Pili, sanaa inakufanya unajulikana na jamii mbalimbali, inajulikana Afrika nzima. Na sanaa ni kitu kimoja, kazi kama kazi nyingine, kama unavyoona udereva au kwenye ofisi, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo mimi siwezi kusema sanaa nikaidharau. Kwa hiyo hata wenzangu vile vile, vijana wenzangu nawaomba sanaa tusidharau. Sanaa tuweke kipaumbele. Tuangalie wenzetu wanavyofanya vizuri na sisi tujifunze kupitia wakubwa wetu na tuzidi kuliko wao. Baada ya kusema hivyo, naombeni wasanii wenzangu ambao chipkizi tunaotaka na sisi tujikwamue kiuchumi kupitia sanaa yetu ya uigizaji. Basi kinachotakiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na subira na tufanye kazi kwa pamoja. Ni hilo tu.
pengine unaweza ukawaambia mafanikio uliopata kupitia sanaa.
Mafanikio niliyopata kupitia sanaa ni mafanikio mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mwandishi. Na kama ni mwandishi kuna baadhi ya watu wananijua. Muda mwingine nakuta saa nyingine sina hata hela, lakini unashangaa inapigwa simu, bwana mtu anataka nimwandikie story ya single movie. Kweli nikamwandikia story ya single movie, akaichukua, nikapata hela, nikafanya mambo mengine ya kimaisha.
Kwa faida za msikilizaji na mtazamaji, nani umeshawahi kumwandikia?
Nishawaandikia wasanii mbalimbali na watu jamii mbalimbali, na kazi zangu washazicheza au zingine wanazicheza, zingine mwandikia lakini bado hajazicheza. Nadhani kitokana na kiuchumi, kutokana na hali ngumu, kwa hiyo wanajipanga. Naamini watapokuwa wako sawa, basi kazi zangu watazicheza tu na nitaziona.
Watu hata faidi kama tusingekuya Tasha. Tasha, kwa nini umeitwa Tasha?
Mimi naitwa Tasha kwa sababu cha kwanza, mimi siku ile jina sikupewa mimi mwenyewe, nimepewa na uongozi wangu, kwa sababu kipindi hicho anapofanya mazoezi ya sanaa na kiongozi wangu anaitwa Jula, ambayo alioshiriki katika Jumba la Dhahabu, na wakanipa jina la Tasha kwa sababu wanasema Tasha ni kitu mzungu. Umeona? Tasha ni mzungu. Kwa nini wameniita mimi ni mzungu wakati mimi ni mweusi? Kutokana na mzungu ana ahadi za ukweli. Mzungu anafanya kitu sio kama afanye kitu kwa nini, kwa kusema tunasema yani kwa kubahatisha. Anapoamua anaamua, akikosa amekosa na akipata amepata. Kwa hiyo mimi wameniita jina Tasha kwa sababu ukinipa ahadi fika saa sita, saa sita nimeshafika, fanya hiki nitakifanya. Sina unafiki. Mtu akinikosea namwambia hapo kwa papo. Ndio maana akaniita huyu Tasha kwa sababu hana mbambamba. Ni hilo tu.
Naam, kuelekea mwisho, nini neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, napenda wasanii wenzangu ambao wa filamu Bongo Movie, napenda kusema tukae, vijana wenzangu, tupange tunafanyaje, tunatokaje katika sanaa hii ya Bongo Movie. Kwa hiyo nachoomba tu vijana wenzangu, mimi kama Tasha, kama mmenituma, narudi naleta taarifa kwenu. Kamera ipo, kazi ipo, kiongozi tunayo ambayo sio mbambamba, kiongozi mwaminifu, kiongozi ambao anapenda mafanikio ya vijana wake na ananyanyua vipaji vya aina mbalimbali. Kwa Kwa hiyo sisi tu kazi kwetu vijana, tukizubaa tumezubaa wenyewe, tukichangamka basi tumechangamka wenyewe. Ni hilo tu.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti za Watu, huyo ni kijana msanii anayejulikana kwa Tasha. Ameeleza mengi hapa, asema Tasha amepewa kwa sababu ya uaminifu wake pamoja na kutekeleza ahadi pale alipocheza sanaa inaitwa Jumba la Dhahabu. Mimi ni Juma Salumu na kesho nayo ni siku. Asante.